Ni imani yangu kwamba hujambo na karibu popote pale ambako umejaliwa kuwepo kwa wakati huu ambako tutafahamishana taarifa nyingine tena ambayo tumeweza kujaliwa kwenye anga la kimichezo. Lakini tukianzia hapa nyumbani Tanzania, kunako medani za kitaifa, kwa maana kwamba tukiangazia ligi yetu ya Tanzania Vodacom Premier League kwa kiasi kikubwa, lengo likiwa ni katika kuikuza lakini pia kuifikisha mbali zaidi na kutengeneza mazingira ya soka letu pia kufikia ulimwengu kama ambavyo mataifa mengine, klabu zingine na mashirikisho mengine pia ambavyo yamekuwa akifika. Tukizungumzia timu za Al Ahly kutoka nchini Misri zimekuwa zikitambulisha taifa hilo, lakini pia baadhi ya timu zingine za Zamalek, TPD Mazembe na baadhi ya timu zingine mbalimbali ambazo zinapatikana ulimwenguni kote. Mimi naitwa Kevin Novati ndiye anayekuunganisha na taarifa hizi, na haswa tukiangazia kuhusiana na tetesi za usajili wa dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa rasmi tarehe 16 Disemba 2019, ambako baada ya hapo itafungwa tarehe 15 Januari 2020, kwa kwamba mwaka ujao mapema kabisa ndipo dirisha hilo litakapofungwa baada ya mchezo wa watani wa jadi Simba dhidi ya Young Africans utakapokuwa tayari umeshakwisha kuchezwa, ambako mchezo huo pia unachezwa Januari 4. Lakini baadhi ya timu kongwe hapa nchini, ikizungumzia Young Africans, Simba na baadhi ya klabu zingine zimeonyesha nia kwa baadhi ya wachezaji. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kupitia Mzambia CLEOTUS Chota Chama Mwamba Lusaka, ambako Chama amewaambia viongozi wa Simba kuwa kuna mchezaji mmoja yuko pale Zesco akitoa Simba hali ya hewa haitachafuka kabisa. Jamaa anatupia hadi aibu. Amewakalisha sehemu akaanza kuwatirishia faili la jamaa jinsi alivyo na akili ya kutupia na kumiliki mpira. Sasa kila muda wakawa wanamwambia tupe namba basi, ambako akawaambia tulieni. Akaendelea kuwarusha roho juu, huku wao wakisisitiza kwamba hiyo biashara imeisha, huyo ndiye atakayemtaka katika yote. Lakini aliwaambia, aliwatisha na wawili tu, rekodi imeingia kwenye vilabu vya CAF. Huyo striker amekipiga TPD Mazembe ambayo ilianzishwa mwaka 1939 kwenye ligi ya mabingwa msimu uliopita. Lakini kali zaidi ametupia hat-trick kwenye muda wa dakika 5 msimu wa 2017 na 18 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Aliwapiga Mbabane Swallows kwao wale waliotolewa na Simba. Jamaa anaitwa Lazarus Kambole ambaye anachezea Zesco, lakini pia amechezea Orlando Pirates, Kaizer Chiefs. Niliposikia akapiga hat-trick msimu uliopita, uongozi ukasema hauzwi mtu hapa, lakini sasa Simba wanamtaka huyo huyo jamaa akaboresha kikosi chao katika msimu huu. Lakini kupitia dirisha dogo la usajili, kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili linaloendelea kufunguliwa linaloelekea kufunguliwa Disemba 16 kutoka leo, ni masaa kadhaa sasa tunaweza tukasema. Lakini pia Mo Dewji ama Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao mchakato wao mkubwa ni kuibadilisha klabu hiyo na kuingia katika mfumo wa kampuni na kuitwa Simba Sports Limited. Na baada hapo pia ni kwamba tayari baadhi ya michakato imekamilika, ikiwa ni pamoja na uwanja wa Simba Mo Arena iliyoko kule Bunju B, ikiwa ni aina ya uwanja kwa kwamba nyasi bandia, nyasi asilia tayari vimekamilika kwa asilimia kadhaa. Lakini pia Mo Dewji yeye amemuelewa Chama na akawapa jina na namba. Habari za uhakika zinasema kuwa Chama akiwapenyezea viongozi jina la Kambole, na haraka wameanza harakati za haraka kumaliza dili lake kwa vile ni miongoni mwa wachezaji lulu kwa ligi ya Zambia. Lakini pia ni kwa asilia ni mchezaji ama ni raia wa Zambia na anakotokea pia Chama, na kwa mara kadhaa amekuwa akicheza naye eneo la timu hiyo, kwa maana kwamba yeye akicheza kama kiungo mshambuliaji, lakini mara kadhaa yeye akicheza kama mshambuliaji. Namzungumzia Lazarus Kambole ambaye tayari ametajwa kwenye rada za Simba katika usajili ambao unafanyika dirisha dogo la usajili lilofunguliwa tarehe 16 Disemba hii 2019, na baada ya hapo Inafungwa 2020 tarehe 15 Januari mapema kabisa. Baadhi ya timu zinapata nafasi ya kuweza kufanya marekebisho kadhaa wa kadha katika maeneo ambayo waliona ya changamoto katika michezo yao waliocheza. Kumbukwe Simba wamefanikiwa kucheza michezo 10, wakifanikiwa kushinda michezo 8 kati ya hiyo mmoja wakipoteza, lakini mmoja akitoa suluhu dhidi ya wajelajela Tanzania Prison. Yote kwa yote wanaingia katika mchakato mwingine tena wa dirisha dogo la usajili, na jina hili likitajwa huku likiletwa na Mzambia mwenzake, namzungumzia CLEOTUS CHOTA Chama. Lakini pia hii ikiendelea kuwa na mchakato na harakati za haraka za kumaliza dili lake, na vile vile miongoni mwa wachezaji lulu pia kule Zambia, mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 27 anavaa jezi namba 7 katika kikosi cha Zesco chini ya George Lwandamina ambaye alishawahi kuwa kocha wa kikosi cha Young Africans, lakini pia aliacha kwenye mataa msimu 2017 na 18 na kutokana na ukata huo upande wa Young Africans ambao mpaka sasa pia bado unaonekana kuendelea kuwakabili, ikiwa ni pamoja na kushindwa kuwalipa wachezaji kwa muda mwafaka, tukiwa na baadhi ya wachezaji pia wakiondoka na wakisitisha mikataba yao, wakiwemo akina Lamine Moro, akina Balinya na baadhi yao pia akitajwa pia David Molinga, licha ya Molinga kudaiwa kwamba tayari wameelewana na kurejea, sijajua aliambiwa nini, lakini pia akitajwa Andrew Vincent Dante, miongoni mwa mabeki wanaocheza eneo la katikati ambao hawajacheza kabisa katika msimu huu, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepeleka hadi kwenye kamati ama bodi ya TFF na kuweza kujadili swala hili ambalo limeachwa kwa mwanasheria wa Vincent Dante, ikizungumzia Andrew Vincent Dante, lakini pia klabu ya Young Africans wakiambiwa kwamba wamlipe ndani ya siku 7 milioni 30. Sasa kunaonekana kuna ugumu kweli kweli. Wakati huu pia dirisha dogo la usajili limefunguliwa, wakisajili mchezaji mmoja tayari ambao ameshakwisha kumtambulisha, sijajua kwa kanuni gani. Licha ya hayo tayari ametambulishwa Tariq Saif ambaye naye ametambulishwa kunako dirisha hili. Lakini pia inaelezwa kuna mchakato ambao unafanywa kwa upande wa Simba, ambako mmoja wa viongozi wa Simba ametuambia Dream Online TV kwamba dili la mchezaji huyo lazima likamilike ama limalizike, kwa vile aina ya mchezaji wanayemtaka ni kwa ajili ya mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi ya Mabingwa Barani Afrika msimu ujao. Alisema kwamba wanatambua ni mchezaji wa aina gani, ila lazima watumie nguvu kubwa kwa fedha kupata wachezaji wa aina hiyo kuja kusaidizana na kina Meddie Kagere ambao wameonyesha uwezo mkubwa, lakini pia wakikosa usaidizi haswa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara tangu kuumia kwa John Raphael Bocco ambaye amekuwa nje ya uwanja tangu kuanza kwa msimu, hajafanikiwa kucheza mchezo hata mmoja wa Ligi Kuu Tanzania Bara licha ya kucheza mchezo wa Ngao ya Jamii, na hapo ndipo alipoumia akiwa anacheza na Azam la Lambalamba Chamazi, wakafunga goli 4-2, mchezo uliomalizika na Simba kuibuka mabingwa wa Ngao ya Jamii kwa mara ya tatu mfululizo, huku yeye akiendelea kubakia nje na mpaka sasa alipelekwa Afrika ya Kusini na sasa akionekana kurejea na kuanza mazoezi rasmi kwenye uwanja wa Simba Mo Arena. Lakini pia ikitajwa Gomez ambaye alikuwa ni mwalimu lakini pia daktari wa viungo akionekana kuweza kuondolewa ndani ya kikosi hicho kwa madai kwamba ameshindwa kufanya John Raphael Bocco kurejea vyema kwa haraka, kitu ambacho pia kimetafasiriwa kama moja ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa karibu pamoja na kocha Patrick Aussems kwamba tayari wameanza kuenguliwa mmoja mmoja mpaka atakapomalizika. Ikumbukwe pia Kitambi ameweza kuondolewa, naye Gomez ambaye alipewa kibarua hicho kuanzia akiwa Afrika ya Kusini wakati wakijiandaa na michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara walipoweka kambi kule nchini Afrika ya Kusini na mengine mbalimbali. Lakini tayari Simba imeshaanza mazungumzo na Jacques Tuyisenge na Petro de Luanda ambaye pia ni ameonyesha nia kujiunga na Simba, lakini pia kujiunga na pacha wake wa zamani waliokuwa wote Gor Mahia nchini Kenya, Meddie Kagere MK14 the Terminator ambaye kwa sasa amezoea sana ligi ya Tanzania na kwenye michezo 10 ambayo amecheza mpaka sasa ana magoli 8, kitu ambacho pia kinamweka kwenye rate nzuri ya kuwa miongoni mwa wachezaji tishio zaidi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hususan katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa kiasi kikubwa Kagere ameonyesha uwezo mkubwa, lakini anahitaji msaidizi. Ndicho ambacho Simba wamekiona wakitajwa wachezaji takriban watatu katika ripoti hii. Lakini mchezaji aliyeletwa na Chama ni namtaja Larus Kambole, lakini pia akitajwa Jacques Tuyisenge ambaye tayari ametajwa kwenye listi, lakini Petro de Luanda ambaye pia tayari ametajwa kwenye listi, Na miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa huenda ikafanikiwa ni Tuyisenge pamoja na mchezaji niliyekutajia hapo Kambole, ambaye tayari Chama anafanya mchakato wa kuweza kumleta ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni nguvu ya ushawishi, lakini pia kwa namna gani atafanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kufanya ama kufanyika kwa usajili wake ambao tayari Simba ameonyesha nia ya fedha, kila kitu kiko sawa, ambako Mo Dewji ambaye amewezesha Simba kiuchumi mpaka kutinga hatua robo finali ya ligi ya mabingwa msimu uliopita, lakini pia msimu uliopita ambako amepania kuisuka Simba kwa kiasi kikubwa. Malengo makubwa ya msimu uliopita ilikuwa ni kuingia hatua ya makundi, lakini moja kati ya vitu vilivyomrahisishia ni kufika hatua ya robo finali ya msimu wa 18 19, lakini akishindwa kufanya vizuri 19-20 baada ya kuondolewa mapema kabisa dhidi ya UD Songo ya Msumbiji, ambako ilifanya maajabu kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam baada ya kuweza kutoa sare na suluhu iliyotolewa kule nyumbani Msumbiji ikawasababishia UD Songo kusonga mbele kwa alama ama kwa goli la ugenini ambalo lilipata dhidi ya wekundu hawa Msimbazi. Licha hivyo, Simba hataki tena kurejea makosa, na alisikika Mohamed Dewji akisema kwamba hatutarudia tena makosa, kwa kile alichokitaja kwamba ni marekebisho kadhaa na walikosea na kwamba hawatamani tena kukosea. Na kocha mpya tayari ametua Vandenbroeck ambaye anatajwa kuwa miongoni mwa makocha wenye kiu, lakini pia dhamira ya dhati ya kuweza kulitoa kombe hilo la ligi kuu Tanzania bara na baada hapo kutinga hatua za juu zaidi kwenye klabu bingwa barani Afrika zaidi ya robo finali, na kitu ambacho anatamani kukiona pia Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kumekuwa na michakato mbalimbali inayofanyika ambako mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mo Dewji yeye amewezesha tayari Simba kuweza kuwa na uwanja wake wa Simba Mo Arena wa nyasi asilia, nyasi bandia ambazo tayari pia amekamilika kwa kiasi kikubwa, lakini ujenzi wa awamu ya pili ukitarajia pia kwenda vizuri, lakini pia akitamani kuwekeza zaidi pia kwenye usajili wa dirisha dogo la usajili kuhakikisha pia hawahangaiki pale ambako wanafanikiwa kutinga kunako klabu bingwa barani Afrika baada ya kutoa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kuingia hatua ya makundi. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimemfurahisha zaidi ni pamoja na timu kuingia robo finali msimu uliopita 18-19, na baada hapo kushiriki tena ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao ni njia ambayo itasababisha pia kuweza kuonyesha njia kubwa zaidi kwa upande wa Simba, lakini pia kwa bara la Afrika na Tanzania kwa ujumla, kwa maana kwamba kutengeneza ramani ya timu kuaminika zaidi. Moja kati ya taarifa za kuaminika kutoka ndani ya Simba ni kuhakikishia kwamba wanasajili wachezaji wawili wakubwa, nikiwa namzungumzia Mzambia ambaye amempenyezewa na Chama, lakini huyu pia anafahamu vizuri Larus Kambole na pamoja na Jacques Tuyisenge ambaye alishawahi kutajwa mara nyingi kuwa kutua Msimbazi. Pamoja na kutajwa, lakini wenyewe pia wameonyesha nia za dhati. Kama mazungumzo yataenda vizuri, basi huenda Simba wakafanikiwa kuwa na wachezaji tishio waliotajwa kunako msimu wa dirisha kubwa la usajili, lakini ikashindikana kwa sababu ya muda au ufinyu wa muda ambao ulipatikana kwa kipindi hicho, ikiwa ni pamoja na timu zao kuwa bana. Lakini yote kwa yote, tayari mchakato unaonekana kwenda vizuri na huenda wachezaji hawa wawili tishio, namzungumzia Mzambia Kambole pamoja na Tuyisenge ambaye tayari anatokea nchini Kenya, ambaye alishawahi kucheza pia na Meddie Kagere, kwa watakuja kucheza wachezaji watatu tofauti, nikimzungumzia Francis Nyambura Kahata ambaye alitajwa pia na katua Tanzania, lakini pia Meddie Kagere ambaye yupo Tanzania tayari kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini endapo kama atafanikiwa kutua Jacques Tuyisenge, tayari pia kutakuwa na muunganiko mzuri wa wachezaji watatu kutoka katika timu moja ya Gor Mahia waliokuwa tishio zaidi, na Simba wanatamani kutengeneza safu ya ulinzi tishio ikiwa ni bara la Afrika, lakini Afrika Mashariki na kati pia, kwa maana kwamba Tanzania itakuwa imetosha kwa kiasi kikubwa, wameweza kuimudu ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa akiwa na matokeo mazuri licha ya mabadilishano ya makocha, akiondoka Patrick Aussems Mbelgiji, akiingia Mbelgiji mwingine Lodewijk van Broekx ambaye tayari ametambulishwa na amepewa kandarasi ya miaka 3 kuweza kukinoa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, akipewa mikakati na mafanikio yanatakiwa kupatikana ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu, lakini pia msimu unaokuja na mengine mbali mbali. Mimi naitwa Kevin Novati, ungana nami wakati mwingine tena katika uchambuzi wa kina wa habari za kimichezo Zinazoendelea kuchukua nafasi hapa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Kubwa zaidi leo kutazama yanayojiri hapa nyumbani, lakini pia kuona ni kwa namna gani ambavyo inawezekana kila kitu kikawa sawa kuendana na dirisha dogo la usajili ambalo lafunguliwa masaa machache yajayo tarehe 16 Disemba, na baada ya hapo litadumu takriban mwezi mmoja ambao litafungwa Januari 15, na baada ya hapo kutakuwa na mwendelezo wa timu mbalimbali ambazo zitakuwa sasa zimefanya marekebisho kwa namna ambavyo zitaona ni tofauti, lakini pia inawezekana kwa klabu hizi mbalimbali kufanya marekebisho kwa pale ambako uliona labda zilifeli kwa msimu uliopita na michezo kadhaa waliocheza, na Simba wameona zaidi maeneo ya kurekebisha ni eneo la ushambuliaji, lakini pia ikitajwa eneo pia la mabeki wakati, ikimzungumzia Pascal Serge Wawa anayeonekana huenda dakika zake za kuishi pale Simba zikawa ni chache kutoka sasa, na tukashuhudia pia mabadiliko mengine ambayo yataletwa moja kwa moja, nami nitakuletea tetesi zote ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Ungana nasi wakati mwingine tena, hakikisha una subscribe, baada hapo bonyeza alama ya kengele, lakini pia unaweza ukaacha maoni yako nami nikasoma kwa kuhusiana na taarifa hii, na itakuwa umetisha sana kuweza kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, kuhusiana na hichi ulichokisikia hapa. Huenda ukawa miongoni mwa watu ambao pia watatambulika katika wale wanaoacha maoni na kutengeneza familia kubwa ya Dream Online TV. We live, we love.
Tunaandaa utaratibu wa kuwakopesha matawi yetu, tunataka yawe ni ready made markets, yaani watu wa kwanza wa kuingiza pesa kwenye Simba wawe ni wana Simba wenyewe. Watu watakopeshwa bodaboda kwa utaratibu mzuri, watakopeshwa bajaji na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nendeni mwe mabalozi, waiteni watena. Nashangaa nadhani hatujitangaza vizuri leo hapa pasingeingilika. Kwa hiyo mwe mabalozi wazuri, nendeni mwambie mambo mazuri Simba yanakuja, yameanza.
Today is a very, very special occasion for Simba. That this big club in the eastern region of Africa is now in a level of partnering with banks. You don't just go to bank if you're any other club. No, any other club just go and deals with banks. So Simba is a very, very big club. Simba is on a serious trajectory. Simba is on a serious pursuit for excellence on and off the pitch. So today, as much as is our big day as Simba, it's also a big day for Equity Bank as our partners. We are very delighted for the opportunity. We are very grateful for the platform and your partners as well. I know that Visa is your partner. We are very, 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 very grateful for the opportunity. Let me give you a brief story. On my arrival in Tanzania, I had met with Mr. Magori on a number of things when he was handing over the seat that he was occupying. One of the things we discussed was the issue around the Equity card. Mr. Magori had already done a big announcement to the club and the sponsors, or rather the partners, Equity of this card. This is a continuation of the work that has been done. So we just came in with the guys at our office with Betty and her team, and we ensure that this day becomes what it is today. So it has been a very, very strenuous discussions. It was not easy, Mr. CEO. It didn't come easy to where we are today, but it was all for the benefit of everybody involved. Because I wanted my friends and members, when they asked me about this card, I should have all the answers. Those in the media, you would recall one of the questions that was asked when I was introduced was that, what is it that I'm bringing which is different from what has been happening at Simba? One of the, my memory serves me well, I said that we want to turn our fans into customers. I think this is one of those projects that we are turning our fans into customers. What do we mean by customers? This card has got so many benefits. Number one, it allows a general Tanzanian citizen to banking.
First target is to win the league, because if you don't win it, the story ends already. So that's your first target. But like the past question, I stepped into this story because I want to play the Champions League, I want to play CAF competition, because it will be a new experience for me as well. So the first target is motivation almost, and then we go into the story of continental football.
To be Simba on the highest level and to reach good results. Simba, because during my spell in Zambia, I saw a few footages of games because I was following Chama as a player, and what impressed me was especially the crowd. That's one. It was amazing to see, 60,000 fans playing derbies. It gives you a special feeling. It's better than play small games for a few thousand people. If you have 60, it gives you, your hair pulls straight, so it gives you goosebumps. That's one. Secondly, I think this team has an enormous potential. You can see the lion in their logo, but maybe it's still a bit sleeping. I think there is much more to get out of the lion.